Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Wakristo duniani kote wanaanza kipindi kitakatifu cha KWARESMA. Kipindi cha KWARESMA tunatakiwa tusome neno la Mungu zaidi, kusali, kufunga na kutoa kwa maskini au kwa wenzetu. Mimi napenda kuwashirikisha tafakari juu ya neno la Mungu. Tunatoka Injili ya Mathayo sura ya 4. Ni Yesu anashawishiwa, vishawishi vya Yesu Kristo. Ina ujumbe maalum kwa ajili ya kipindi cha KWARESMA, kwa sababu sisi Wakristo pia tunapata vishawishi kama Yesu alivyopata, na kutoka kwa Yesu tunaweza kujifunza jinsi ya kuvishinda vishawishi. Tunajua vishawishi vitatu vinaelezwa hapa. Cha kwanza, Shetani Ibilisi anamwambia Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Nyingine, Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Cha tatu, Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Wapendwa, vishawishi hivi vitatu vinaweza kuelezwa kama hatua tatu kabla mtu hajatenda dhambi. Ibilisi anamshawishi binadamu ili atende dhambi. Akitenda dhambi, huyu atakuwa yake Ibilisi, huyu binadamu au roho yake. Ndio lengo lake shetani daima. Na kuelewa zaidi haya vishawishi vitatu, tunahitaji kusoma waraka wa kwanza wa Yohane pia sura ya 2 mstari wa 16. Hapo Yohana anaeleza kila kilichomo duniani, yani mambo matatu anaeleza hapa: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Wapendwa, kumbuka hayo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Kila dhambi duniani tangu mwanzo na kipindi cha Yesu na mpaka leo inapitia kwa hayo mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Nitajaribu kueleza, ingawa Kiswahili changu nimeshaanza kusahau sahau kidogo. Roho wa Mungu atusaidie. Tamaa ya mwili, hii ndio Yesu pia alipata kishawishi chake cha kugeuza jiwe kwa mkate, kwa sababu alikuwa na njaa. Njaa ni haja ya mwili. Kwa hiyo miili ya binadamu ina haja yake na tamaa zake. Tunahitaji kutawala mwili wetu. Ndio maana kanisa inapofundisha mambo matatu, kanisa inafundisha pia mambo matatu muhimu kipindi cha KWARESMA. Kwa hiyo kuna vishawishi aina tatu na kuna mambo matatu tunatakiwa tutende dhidi ya hivi vishawishi. Hayo ni kufunga, kusali na kutoa kwa maskini. Kwa hiyo tunaweza kulinganisha hayo matatu. Kwa hiyo mtu akiwa na tamaa ya mwili, dawa yake ni kufunga. Ingine vishawishi vingine viwili tutatafakari baadaye labda. Na tukiangalia Kitabu cha kwanza cha Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Adamu na Eva. Dhambi ya kwanza inapotokea pia shetani yule yule amechukua tu mfumo mwingine wa nyoka, alienda kumshawishi Adamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Kuna mambo matatu yale yale yameandikwa hapa pia. Sikiliza. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Mambo matatu: wafaa kwa chakula, wapendeza macho, na mti wa kutamanika kwa maarifa. Kwa hiyo dhambi inakuja kwa njia hizi tatu: kupitia kwa mili na tamaa zake, na macho kuangalia, kutazama na kutamani. Umeona, na kutamani na kumiliki. Kiingereza tunaweza kusema possession, to possess. Ile ya kwanza, tamaa ya mwili, Kiingereza tunaweza kusema ni pleasure, pleasure, tamaa. Ya pili, to possess, kumiliki. Unatamani mali ya mtu mwingine, unatamani vitu vingine vya mwingine, alafu unatamani ungevipata. Kwa njia hii tunatenda dhambi. Cha tatu, kutamanika kwa maarifa. Maarifa, kama tunasoma vizuri hii sehemu tunaweza kuelewa kwamba Shetani alimeleza Adamu na Eva kwamba ukila chakula tunda hili utakuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo kiburi, mimi nifanane na Mungu, mimi niwe sawa na Mungu. Hii ndio maana ya kutamanika kwa maarifa, tutaeleza baadaye. Kwa hiyo wapendwa, kipindi cha Kwaresma tuelewe angalau hii kishawishi cha kwanza, tamaa ya mwili. Na kwa nini kanisa linatuambia tufunge? Wengine wanafunga chakula, wengine wanaacha kula nyama, wengine wanaacha kula labda samaki, au wengine wanaacha pombe, wengine wanaacha kula vitu mbalimbali. Kwa hiyo lengo lake tujue, usifanye kwa sababu kanisa limetuamuru au kwa sababu ndio utamaduni wetu. Hapana, ujue msingi wake tunahitaji kuutawala mwili wetu na tamaa zake, kwa sababu watu wengi wanapotea na shetani wanawapata kwa sababu ya dhambi hizi za tamaa. Ni njaa au tamaa ya mwili kama uasherati, uzinzi, mahusiano mabaya kati ya wanandoa, wenye ndoa, hayupo tena mwaminifu katika ndoa yake. Yote inakuja katika kishawishi hiki cha tamaa ya mwili. Mwili daima inatuambia fanya hivi, fanya hivi. Ukizingatia mwili utaanguka kwenye dhambi. Bali ukumbuke kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndani ya mwili wako kuna Roho Mtakatifu anakuambia hii inafaa kwako sasa hivi, hii haifai kwako. Kwa tusikilize sauti ya Roho Mtakatifu na jitahidi kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu abariki.